Yes, karibu sana mtazamaji wa Usiogope TV. Leo ni siku nyingine tena tunakutana kwa ajili ya exclusive interview. E bana, mimi naitwa Mkali Nesta. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Leo ndani ya studio tuko na King Masauti, tunapiga naye story. E bana, Masauti, mambo vipi?
Amzuka sana.
Uko vizuri mzee?
Fresh.
Harakati zinasemaje?
Bomba kabisa.
Okay, e bana, kwanza tunashukuru sana kwa kuweza kufika katika studio zetu. Unajisikiaje kwanza kwa hapa?
Ah, nipo hapi.
Uko vizuri?
Nipo sayarini hapa.
Okay. E bana, kabla ya kuendelea interview yetu, kwanza kabisa sio vibaya watu wakapata historia kidogo japo kwa ufupi hivi ili waweze kumfahamu Masauti ni nani na anafanya nini sasa hivi.
Masauti ni mimi kwa jina naitwa Abdul Karim Hamisi Jumanne Mbwana Mtao. Ndio jina langu, lakini awali kabla ya kuitwa Masauti nishaitwa majina mengi sana huko nyuma. Nimeitwa Halawa, nimeitwa Faza K, mtu wa sayari ya saba, lakini haya majina yote yalikuwa yanatokana na watu. Yaani watu wananipa kutokana na mambo na yafanya. Nilishawahi kupitia bendi moja ya taarabu ilikuwa Magomeni pale. Ile bendi sikumbuki jina sababu ni long time sana. Ile tukawa tuna mazoezini ya saa 6 mpaka saa 12 tunarudi. Siwezi kuitaja lakini nishafanya mazoezi hapo tukafanya kama miezi 6 hivi. Nikaandaa nyimbo, tukarekodi nyimbo. Lakini kipindi hicho sasa ndo maanguko ya taarabu yakatokea. Mzee Yusufu akaenda huku, sio Wadi Yakob akaenda hivi. Bendi zikawa za taarabu ovyo ovyo, sawa eh? Kwa hiyo taarabu ilivyokosa mwelekeo sasa, ikabidi na mimi nitafute njia. Kwa hiyo nikaingia kwenye movies. Nikafanya sana movies. Tumesha sana movie Mazam, DSTV huko, tumesha sana movie. Lakini kadri miaka inavyoenda na utandawazi unabadilika. Nikaingia kwenye vibao kata. Huko huko ilikuwa hatari na nusu. Sana kabisa, nikasumbua sana huko. Vibao kata, vibao kata, vibao kata, vibao kata. Sasa wakati wapiga vibao kata, unajua hata sasa hivi taarabu imerudi, lakini sio taarabu ile ambayo watu wanaimba zamani. Mimi naweza kwenda kwenye show ya taarabu, lakini nikakupiga taarabu kama sio taarabu, kama vile kama kibao kata fulani hivi. Sio, unanielewa eh? Ukiimba ile taarabu ile reality yenyewe kabisa ile utoboi. Ndio maana watu wa taarabu wengi wana struggle sasa hivi kurudi kama zamani. Kwa hiyo ndio maana mix kidogo, naimba kibao kata kidogo, taarabu kidogo, kibao kata kidogo, taarabu kidogo. Lakini alhamdulillah riziki inapatikana.
Okay, Masauti ni mwenyeji wa wapi? Mkoa gani anatoka katika Tanzania yetu?
Mimi asili yangu ni Bagamoyo.
Ah, Bagamoyo. Na ndio maana umeamua kufanya muziki wa pwani.
Pwani kabisa. Mimi asili yangu Bagamoyo kabisa.
Okay, sasa unasema kwamba taarabu kama imesheki kidogo sasa hivi. Sasa nyinyi kama waimbaji wa taarabu, unahisi kitu gani sasa kifanyike ili taarabu irudi kama zamani?
Ubunifu. Ubunifu. Sasa hivi hakuna mfalme, mfalme ni mimi tu. Na tuongee ukweli. Na kamera inanitazama pale. Wafalme walikuwepo na kila mfalme ana zama zake, sawa eh? Ila sasa hivi mfalme ni mimi tu. Hiyo ni reality kabisa.
Sasa mara nyingi falme watu si falme si anapewa. Wewe umepewa unajipa mwenyewe.
Sometimes kama ukiona watu wataki kukupa unajipa. Unajua ukingoja kupewa utachelewa sana.
Mzee Yusufu unamvua taji la ufalme unachukua wewe.
Mzee kama ananisikia aniwie radhi. Mzee kiukweli tunampa heshima yake. Hata ukisikia nyimbo zangu, hata ukisikia njia nazoziimba, ndani ndani kuna mzee mzee kidogo eh? Kizuri unachukua. Yaani kitu kikwa kizuri na unachukua cha kwako na kuongeza na cha, sio, unaelewa vizuri eh? Ndio maana Beka akaitwa Beka Bakari. Sio, unaelewa vizuri eh? Beka Bakari. Unajua
Au tukute mfalme wa kizazi hiki, sio kizazi kilichopita. Kizazi kilichopita inabidi tumpa Mzee Yusufu.
Mzee Yusufu tayari kashapoteza. Simuongelee kwa ubaya, lakini kila mtu ana zama zake. Unamwona Diamond leo anasumbua, Alikiba anasumbua. Kuna watu wanakuja, unajua eh? Baada ya miaka 3 4 tutasahau hawa, watasaulika. Kwa hiyo hata mfalme anaimba. Jamaa ana balaa na nusu. Sawa eh? Lakini mimi target zangu mimi ni asili kwanza.
Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema mamangu, simuangalie kwa ubaya. Mamangu mimi zamani alikuwa asili yake alikuwa ni taarabu. Babake akamkataza akamwambia a. Babake alikuwa shekhe sana. Akamwambia a, ambaye mimi sitaki. Lakini mamangu asili yake wale waimbaji wa taarabu asilia zamani, mamangu alikuwa anaimba taarabu kabisa kabisa. Kwa hiyo maji hufuata. Yaani mimi hata nikinywa barafu nikiwa na sauti mbaya, ila tu baada ya masaa mawili sauti yangu itakaa sawa, nitaimba. Ili sasa ili mzee Yusuf arudi katika formula, nimwachie ufalme wake, atakiwa usome utandawazi unataka nini? Sisi unanielewa? Mimi ndio king kwa sasa. Wakatai wakubali, sawa? Mimi ndio mfalme kwa sasa. Hata ukisikia Makombora, mimi na nyimbo 16 za taarabu. 10 na ngapi? 16. Na nimeachia hii moja. Na hiyo moja niliyoachia sio poa.
Sasa swali ambalo ndani nikuulize, una nyimbo 16 za taarabu. Umeachia ngoma moja. Sasa ngoma moja inatosha kujipa ufalme?
Yaani mashine niliyoachia kwanza. Siku ya kwanza naachia nyimbo yangu, siwezi kumtaja mtu jina eh? Miongoni mwa watu wake mzee alinipigia simu. Akanambia, we mfalme wa wapi? Sikumjibu ile swali sababu nilijua huyu mtu ananizingua. Lakini baadaye akawa ananitafuta, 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 ananitafuta. Nikaona huyu mtu yupo serious. Akaniambia, bro, ngoma kali sana. Kwa hilo jina ambalo unajipa saluti. Alafu sijajiita tu mimi mfalme, japokuwa nimekuambia kwamba sometimes unatakiwa ufalme uchukue kwa kuforce. Mimi nilipewa na watu hilo jina. Na nilipewa na watu kutokana na mazingira ambayo nilioishi, niliyopitia. Mimi kwa ni mtu ambaye sikubali kushindwa. Ni mtu ambaye naheshimu kila mtu. Ni mtu ambaye najua mziki mzuri. Yaani mimi mziki mzuri nikisikia tunajua huu mziki mzuri. Pia mziki mbaya najua huyu muongo hapa katufanyaje? Ndio maana nikirekodi nyimbo nitarudia hata mara 10 ibadi nyimbo yangu ikitoka iwe. Kwa hiyo cha kuambia tu mashabiki zangu na watu wananiangalia kwenye kipindi hiki, mimi ndo nakuja kurudisha taarabu hapa Tanzania.
Okay, watu wanasema kwamba baada ya Mzee Yusufu kukaa pembeni kwenye taarabu ilikuwa ndo chanzo cha taarabu kuanguka. Hii wewe unalizungumziaje?
Na naweza nikakubali kwa sababu yeye alichangia 80%. Sababu kabla ya Mzee Yusufu taarabu ilishaanza kuporomoka baada ya kufa Nasma Hamisi. Nasma Hamisi na Khadija Kopa alikuwa Toti na Muungano ulikuwa hatari. Sawa? Kuna Toti, kuna Muungano, ulikuwa akikutana bato lake sio poa. Akaja Amakiu akaja kumleta challenge Mzee Yusuf kama unakumbuka. Pembe la ng'ombe ile sio nini. Mzee Yusuf akavurugwa sana. Amakiu naye akaja akapotea. Kwa hiyo mzee akawa na mtu akumpa challenge. Si unanielewa vizuri eh? Mzee akawa na mtu akumpa challenge. Kwa hiyo hata mzee akawa anajitumua na akafanikiwa kujitutumua. Ina maana akianguka yeye tena huko nyuma hakuna mtu ambaye alikuwa anakuja kusumbua kidogo, ni mama yetu Khadija Kopa. Lakini yule hapoteagi yule. Atapumzika siku mbili tatu utasikia katua dule lingine. Lakini yule mtu ambaye yupo kwenye alikuwa ni mzee peke yake. Sasa kama yule mzee kaanguka, lazima kije kizazi kipya, waje wafalme wapya. Tarabu haina mwenyewe, umziki wa kila mtu, kila mtu anaimba. Eh? Alafu nikwambie kitu bro.
Yeah.
Mimi na kuahidi kitu. Huu mwaka huu ukifika mwezi wa 12 nitafute. Hii Tanzania nitaichafua vibaya vibaya. Serious kabisa.
Unaichafua kwa nini sasa?
So na Bongo Flava si nini? Mimi nakuja na taarabu mpya kabisa. Yaani hata mtu anapenda Bongo Flava akisikiza taarabu yangu anakuwa na hamu ya kuendelea kufanyaje?
Sikiliza.
Sikiliza. Kwanza hivi ndefu, lakini akisikiza mahadhi inayoimba ya ile nyimbo, yani mwenyewe namconvince kuendelea.
Okay, mpaka sasa umesema una nyimbo 16. Tutegemea album au ni nini? Au unaachia tu moja moja?
Album sasa hivi bado. Bado album.
Subiri nini sasa?
Hapana. Unajua kila kitu timing eh? Kila kitu timing. Mpaka unajua mpaka unatoa albamu ushajitengenezea mazingira kwamba mimi sasa nimefikia hapa.
Unajua kama taarabu sasa hivi watu wana kiingilio soda. Unajua hicho kitu? Wengi tu. Unalipia soda getini, unaingia unaenda kumwangalia fulani, sitaje mtu jina. Hao wanajiita wafalme hao. Sijamtaja mtu jina.
Ndio.
Unalipa soda pale getini, unaingia na soda, chupa yako ya soda, unakaa kwenye kiti unasikiza taarabu. Hebu nikuulize sasa wewe mtangazaji, unavyoona taarabu inaelekea wapi?
Taarabu mpaka sasa hivi inaelekea pazuri.
Soda. Kiingilio soda? No, hiyo ngoma kushine hiyo. Hamna kitu.
Hamna kitu. Tunaona sasa hivi taarabu kama inakuja juu sasa hivi.
Ndio maana nakwambia mziki wangu mimi nakuja nao. Nakuja na mziki wa tofauti. Umekaa kipwani, taarabu kabisa, unasikia hii ni taarabu modern sawa? Lakini hata mtu anayependa singeli bongo flavor atasikiliza.
Hivi kuna wasanii wa taarabu wanafanya vizuri sasa hivi au wasikilizaji wenzako?
Mimi labda anasikiliza, lakini mimi labda huyu sister huyu nani? Huyu Mzanzibari nani? Tunaishi nao tu
Kauthari.
ila roho zao chafu.
Peke yake ndo namsikia.
Bana Kausar, na nampenda Hadija Yusuf.
Yusuf.
Hata kimba ovyo mimi nampenda dada yule.
Kwa hiyo unamkubali anavyofanya.
Yaani yule dada ana kitu. Yaani hata kimba ovyo ile sauti yake tu, dada ni mwanamuziki.
Upande wa wanaume
Wengi.
au umewataja na wanaume ungewataja.
Lakini kwa sasa ni King Masauti.
Masauti si ndio mwenyewe?
Ndio kwa sasa.
Ina maana wanaume
Kwa sasa ni King Masauti. Hakuna Mzee Yusufu, hakuna Amigo, hakuna nani, hakuna nani, hakuna nani, hakuna nani.
au unawataja ni kizazi ambacho kimepita, au sio?
Hakuna kizazi kipya.
Upo peke yako kwa hiyo.
Amigo mwenyewe. Serious nakwambia. Yaani kwa wanaume ni King Masauti.
Peke yake.
Naambia na watazamaji wasikia.
Hana mpinzani.
Hakuna. Yaani nakwambia hivi, hii tasnia ya taarabu mimi ndo nakuja kuibadilisha, inakuja kuwa bora kuliko wanaimba Bongo Flava.
Kwa hiyo ukitokea labda kuna mtu anakuhitaji lakini kiingilio soda hutaki.
Siwezi kufanya.
Kwa nini sasa?
Sasa sometimes unajua
Kubaliano usingine kuna mkonja wako unapewa pembeni ile soda kama kivutio tu.
kama wewe unachukua soda wewe mwenye show yako sawa, lakini mimi mdogo ushanigia changu Alafu mimi sina makuu hayo. Mimi hata bure nafanya show. Jinsi gani tumekubaliana mimi na wewe? Yaani kwa sasa hivi mimi sichagui chochote. Unasiona vizuri eh? Lakini tumekubaliana vipi? Sababu naweza nikaja nikafanya show watu wakaingia na soda. Alafu mimi nikaondoka sijapata kitu, huo ni uongo. Mimi na wasanii wangu kuna vifaa vya bendi tu vibebe, kuna hiki, kuna hiki. Si unaona vizuri eh? Kuna maandalizi ya kufanya ile show. Si unaona vizuri eh? Kwa hiyo ukiniambia kiingilio soda mimi siwezi kukuelewa. Lakini kama labda wewe mwenye ukumbi unachukua soda, mimi na wewe tunakaa pembeni tunamalizana kabisa, unanigia changu. Wewe unachukua soda? Napiga show.
Okay, sasa kwa watu ambao wanamhitaji King Masauti labda waje kufanya show, bajeti yako kiasi gani?
Siwezi kusema.
Sasa watu wanataka kufahamu.
Sasa wewe unaogopesha watu.
Sasa waogopeshe, unaweza kusema bwana, kiwango changu mimi kama mtu hana kiasi hiki siwezi kufanya show.
Hapana, siwezi kusema. Mimi nafanya show kwa mtu yoyote. Yoyote yule nafanya. Sichagui, sibagui. Kuna tarabu yangu moja ukisikia inaitwa Hasidi Kijicho. Hiyo sijaiachia bado. Unaweza kusema hii ni Bongo Flava eh? Sasa ukisikia vile vinanda ndio vinakuchanganya, ja hii sio Bongo Flava hii. Taarabu.
Okay, ili watu waamini kwamba wewe ni king, tunataka kidogo tupe ladha kidogo ili watu waamini kwamba wewe bwana ni king.
Sasa ni taarabu ni mduara.
Umbe wewe ni king wa taarabu umesema.
Mimi naimba taarabu. Lakini pia miduara naimba kwa sababu taarabu yangu, narudia tena, sio taarabu kama walizokuwa naimba watu wa zamani.
Kwenye mduara vipi? Ufalme unao au tunamwachia mwenyewe eti?
Nakuja. Taarabu zangu sio kama watu walivyokuwa naimba zamani. Ndio maana nikasema mtu wa Bongo Flava anasikiliza, mtu wa Singeli. Sababu unaweza kusema hii ni duara, huu mduara, hii taarabu hapana hii. Hii nini? Yaani wewe mwenyewe unasikiza uelewi, lakini ukisikia hivi vinanda unajua hii ni taarabu.
Wenzetu basi.
Sijaolea wenzangu, wewe mke wangu mie, ho ho ho. Sijaolea wenzangu, Wewe mke wangu mie, ho ho ho, mimi nina wivu sana, chunga tusije gombana o. Safari ukishafika niambie, usiongee na watu wanunie. Safari ukishafika niambie, usiongee na watu wanunie. Hiyo ni intro kaba ngoma hajaanza. Hiyo ni intro mwanzo. Tuishie tu hapo.
Okay, bwana unamsikiliza King wa kizazi hiki anaitwa King Masauti, au sio bwana? Mfalme mpya mwenyewe anavyojiita. Okay, tuenzetu sasa Masauti. Tumesikia ladha kidogo na watazamaji nafikiri wameona. Wao ndo wataamua kwenye comment hapo chini kwamba bwana anafaa kuwa mfalme au sio mfalme. Wataamua pale kwenye comment. Twenzetu sasa kwenye malengo katika huu mwaka, malengo yako.
Kwanza ni kusaidiana na watu ninaokuwa nao. Unajua mimi sijafanikiwa kihivyo, ila nashukuru Mungu na watu ambao wananipa njia, pita huku, pita huku, fanya hiki, chukua hiki. Wale ndio kidogo wananipa matumaini ya kesho. Sasa na watu ambao wamenzunguka ambao nafanya nao show, wale nao wataka riski, ina maana tunapotoka kwenda kufanya show tukudi lazima nao wapate chochote kitu. Kwa mimi malengo yangu sio tu kuachia nyimbo, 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 hapana. Je, nikishaachia nyimbo, ile nyimbo nitapata na faida gani? Ile nyimbo itanipa nini? Sio naachia nyimbo tu hapo baadaye zina. Unamwona Alikiba eh? Alikiba anaweza kama miezi 6 akaachia nyimbo moja. Sio chizi. Anaangalia kwanza upepo ile. Sawa? Kwa hiyo mimi nafanya kazi kwa malengo ya watu wangu wapate riziki kupitia hii kazi. Nyimbo hiyo moja tunaitoa, lakini nahakikisha inaniletea riziki na ile riziki nikaigawanya kupitia ile nyimbo moja. Na watu wangu nao maisha yakaenda. Kwa hiyo na malengo mengi tu, mengi tu, siwezi kusema yote hapa, lakini nataka kuwabeba maskini wenzangu. Mimi ni mtoto ambaye nimekulia kwenye umaskini. Nimetokea kwenye umaskini. Nimehaswa kwenye umaskini. Na ujua umaskini kuliko mtu yoyote. Ndio maana nikitembea mimi naweza kutembea kwa mguu hapa mpaka Manzese. Fresh tu. Hata niwe na hela kiasi gani, Allah niepushe huko mbele. Kwa hiyo maisha niliyopitia, umaskini niliopitia, shida nilizopitia, na wapambania na hawa maskini wenzangu wafike. Siwezi kuambia malengo yangu yote, lakini na malengo na mipango.
Okay, Masauti kama Masauti, umesema kwamba una bendi, si ndio? Kwa maana kuna baadhi ya wasanii pia unao wengine. Lakini mpaka sasa hivi mtu ambaye ametoa nyimbo ni wewe tu.
Vijana wangu hapa yupo pembeni kajificha hapa. Si unaona huyo? Vijana wangu ndio miongoni mwa vijana wangu Kajificha hapo pembeni.
Katika hao vijana ambao unao, kuna wengine ambao wanaimba?
Na wasichana watano. Na wavulana watatu.
Wote wanaimba.
Wanaimba.
Lakini bado hajabahatika kutoa nyimbo.
Wamerekodi yote lakini sijatoa nyimbo. Hii Kisura ndio nyimbo ya kwanza.
Okay, na ndio nyimbo ya kwanza. Na hao vipi, upo nao kimikataba au ni
Mimi si kwa sasa siingii mkataba na mtu yoyote.
kwa nini?
Unajua ili uingie mkataba tayari kuna kitu, kuna hatua mwenyewe ushaivuka. Sawa sawa, leo naambia mimi ni na lebo. Si unaelewa, mkataba na lebo ni vitu vinavyofanana, sawa? Halafu ile lebo unaweka wewe mwenyewe hakuna unacho kiingiza. Unaona Alikiba yule? Ana mkataba na mtu. Sijui sasa hivi. Lakini wale kina Chidi, kina nani, nimesha kumsikia Alikiba hivi. Mimi nafuatilia sana wasanii eh. Una bwana bro, mimi napenda kuimba eh. Na kipaji una kipaji eh. Na naomba unaweza eh. Kaa hapo.
Usiogope House Media, tuna kazi na kazi zetu.